Leo wewe nenda nyumbani, weka kila kitu sebleni, halafu ambie watoto waende wafike wakae pale. Pengine unaondoka unasema kwamba wakitizama labda hii movie ni ya watoto, ni nzuri, inaongea hivi na hivi, au wakisikiliza huu wimbo ni wa hivi na hivi, utawasaidia hivi na hivi, halafu waende wakasikilize. They will never understand. They will never concentrate. They will never. Some of them, they will fight for the remote. Wewe mbona mimi remote, mbona mimi wewe mimi nataka niweke sini, wewe mimi nataka nikaweke sini. Yaani kuna wengine unaweza kukuta wameshaumizana kuumizana kwa kugombania remote. Pamoja na kwamba kile kitu umekiweka wewe. What's the challenge? Dunia, changamoto iko hapa kwamba dunia inatugombania. Yaani ni kama unavyoona leo ushindani wa Mungu na Shetani. Yaani Mungu na Shetani, Shetani yuko busy, huyo Mungu wako anakupa nini, anakupa nini? Hebu njoo huku. Huku ukifika utafanya hivi na hivi hivi na hivi nini nini nini. Huku Mungu naye anasema kwamba njoo kwangu kwa sababu mimi ndo mwenye kila kitu, hata huyo Shetani na yeye nimemtengeneza mimi. Sawa sawa. Lakini sasa kokote utakakotaka kwenda mpaka uweke concentration. Na ndio maana humu humu kuna watu waji, humu humu kuna watu ni wezi, humu humu kuna watu wazinzi, humu humu kuna watu wajinga, humu humu kuna watu wanaokashifu wenye maneno mabaya, humu humu kuna watu wagomvi, humu humu, yani humu humu, humu humu. Sema humu humu. Kuna watu wagomvi. Hata ukitakataa kusema lakini wamo. Sawa sawa. Kwa hiyo kile kinachokwenda kugharimu sasa, hatuwezi kupenya wote, isipokuwa lazima tuanze kupenya wachache wachache. Twende kwenye sehemu moja na nataka nifundishe kitu kinaitwa mind programming. Mind programming maana yake jinsi ya kuweza kuupangilia ubongo wako. Na nataka tu nikuonyeshe kwamba ubongo wako umeenda ukapotelea sehemu gani. Yaani ulifika sehemu gani ukachanganyikiwa, ilitokea vipi yani? Kwa sababu kuna wengine ni hivyo tunahangaika, unajua mfano kama mimi ningesoma ningekuwa mbali, na mimi ningefanya nini ningekuwa wapi, na mimi wala kama umeona majuzi niandika ujumbe kwenye Instagram yangu ya Paul Magola. Nilikuwa nafanya kutafuta takwimu na kutafuta research za elimu ya academic. Unajua kuna elimu za aina ngapi? Tatu, inawezekana hujui. Tuna academic education, hii ni elimu ya taaluma. Tuna professional education, hii ni elimu ya utaalamu. Yaani wewe unasema nataka angalau nije niwe bishop, ukaanza kusoma ukasoma mpaka ukaenda ukapata huo uaskofu. Sawa sawa? Inaitwa professional education, ni elimu ya utaalamu. Na kuna entrepreneurship education, hii ni elimu ya ujasiriamali. Sasa pamoja na kuwepo hizi elimu ya taaluma na elimu ya utaalamu, elimu ambayo ni kubwa duniani ambayo inabadilisha maisha ya wengi na haihitaji sana kuwa na certificate, kuwa sio na diploma, kuwa na masters degree, sio nini sio nini, ni elimu ya ujasiriamali ambayo ndio tunakwenda kujifunza hapa. Hii ni elimu inayoongelea kwamba jinsi gani unaweza ukapata pesa kupitia kile kitu ambacho Mungu amekiweka kwako. Nilikuja nikagundua kitu kimoja tu. Kumbe mimi sina kitu chochote kikubwa sana. Mimi nilichonacho ninapenda watu tu basi. Yaani mimi nilikuwa sina kitu. Hasa ilikuwa ni vigumu kumuelezea mtu kwamba mimi ninapenda tu nini? Watu. Na mimi ndio yule mnyama ambaye naweza nikasimama hapo akasema huyu ni mjinga, hana akili, amevaa vibaya, anasema nini, hajui Kiswahili, hajui nini, hajui Kiingereza, hajui nini nini nini. Halafu baadaye nikafika nikakusalimia. Mambo vipi? Habari za siku bwana. Tupige picha, tukapiga picha na nina furaha, na nina furaha kutoka moyoni. Hata kama nimesikia. Kwa nini? Kwa sababu tangu nigundue kwamba mimi ninapenda watu, basi close examination, funga mahesabu, mimi nikaanza kutafuta kitu cha kuwapa watu. Sasa baadaye nitakushirikisha kitu tunaweza kugundua vipi kile kitu ambacho wewe Mungu ameweka kwenye nafsi yako, kwa sababu nimeshagundua kuna watu wengine wanafika mpaka miaka 80, wengine bahati mbaya mpaka wanakufa na ndoto zao. Dr. Myles Munroe, kama unamkumbuka, alikuwa ni mhubiri mmoja mkubwa sana duniani. Alisema kwamba utajiri mkubwa duniani hauko kule Geita Gold Mine, wala hauko Shinyanga wanakochimba almasi, Wala haupo Kahama ambao si ndio wazungu wameweka hela nyingi sana, wala hauko kwenye makinikia ambayo yanapigiwa kelele kila siku, wala hauko kwenye si dhahabu za aina gani, sio Kongo, sio wapi. Utajiri mkubwa duniani uko hapo makaburini pale, ndipo utajiri mkubwa. Yaani huko ndo utagundua kwamba ndoto kubwa ambazo hazikufanywa, kazi kubwa ambazo hazikuonyeshwa duniani, vipaji vikubwa ambavyo havikufanyiwa kazi, majengo makubwa ya ajabu, ya kufurahisha, ya kusimua ambayo hayakuwahi kujengwa duniani, uwezo mkubwa ambao haukuwahi kuonyeshwa duniani, watu wale walikufa na huo utajiri. So wako hapo makaburini na huo uwezo wao na huo utajiri wao. Anasema ni kweli, lakini sio mimi. Wapi? Where? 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 Kwa hiyo changamoto inayokwenda kutokea kwamba kwa nini watu wanakufa na huo utajiri wao sasa ni kitu kimoja. Twende tukaangalia ubongo wako, tuchukulie nyumba yenye vyumba 10 sasa hivi. Yaani ubongo wako tu tuweze kuelewana, tu localize, tuchukue kwenye mazingira ya kawaida, tuchukulie poa. Tuseme kwamba ubongo wako ni sawa na nyumba yenye vyumba vingapi? 10. Katika hivi vyumba 10 vyote wewe ndio unavicontrol. Na ndivyo inavyokuwa kwa mtoto mdogo anapokuwa anazaliwa. Yaani anakuja na ubongo uko clean, ubongo msafi, haujawa toxified, haujajazwa masumu. Na leo wewe hapo ubongo wako umeshakuwa toxified and I'm here to detoxify. Yaani ubongo wako tayari umeshajazwa masumu. Mimi niko nataka nitoe nini? Sumu. Na kwa uwezo wa Mungu ukinielewa vizuri maisha yako hayatabaki kama ilivyokuwa mwanzo. Where? Where? Wapi? Yes. Kwa huu ubongo wako ambao ni kama nyumba sasa yenye vyumba 10, inaanza hivi ndugu zangu. Unazaliwa, unakuwa, unaanza kusikiliza wazazi wako. Chumba kimoja unajaza habari za wazazi wako. Hello? Chumba kimoja unajaza habari za nini? Za wazazi wako. Yale wanayokuambia, yale wanayokufanyia, yale unayoyaona, yale unayoyafanya kwa vitendo na nini, yanaingia chumba kimoja. Unakwenda, unakwenda, unakuja unaanza shule. Unajaza cha pili kuhusu habari za shule. Unakwenda, unakwenda, unaanza kujitambua. Unaanza kukutana na marafiki zako. Hii. Sema hii. Hapo ndipo kipengele kinapoenda kuanzia sasa. Kabla sijaelezea huko, naomba nikurudishe nyuma kidogo kama kukupa kumbukumbu. Kuna magonjwa mawili hatari sana duniani hapa ambayo yanaua watu. Pamoja na kwamba research za kisayansi bado hazijagundua, lakini research ambazo zinafanywa na kampuni yangu inaitwa Live Your Dream International ambayo imebase kwenye kusaidia watu kutimiza ndoto zao na fumbuka, tumegundua kuna magonjwa mangapi? Mawili. Yawezekana ukakubaliana mimi au usikubaliana mimi, hayo ni mengine, lakini kwa mujibu wa mimi kama Magola, dunia sasa hivi inasumbuliwa na magonjwa mangapi? Mawili. Ugonjwa namba 1. Nimeona mtu ananyosha mkono. Unahisi ni ugonjwa gani? Ugonjwa hatari sana. Of course ni vizuri kushirikiana pia. Hamna mic nyingine. Unahisi ni ugonjwa namba 1 unaweza kuwa ni nini ambao kinasumbua sana duniani?
Ukimwi.
Nini? Eti unahisi ugonjwa namba 1 ni hatari sana ni nini?
Kwa takwimu za kisayansi, mawazo yenye msongo mkubwa, msongo wa mawazo, yes.
Nani mwingine anaweza, unahisi ni ugonjwa gani ambao unasumbua sana dunia hapa sasa hivi?
Msongo wa mawazo.
Mbona tumeanza kuangalizia? Yes, simama tu, unaweza kusimama kaongelea hapo hapo. Ama tu isiwe tabu, na mimi na wewe vunja rekodi. Inawezekana ukoo hujawahi kukamata mic. Alafu nitakushirikisha kitu kimoja hivi. Okay, kuna mic nyingine, asante sana. Ugonjwa
Ugonjwa mwingine ni umaskini.
Okay, makofi kwao wote waliojaribu. Unaitwa Possibility blindness, upofu wa kutokuona uwezekano. Yaani kuna watu wanaumwa huo ugonjwa wa upofu wa kutokuona uwezekano, possibility blindness. They are not here and they knew there was something going to happen. Hawakufika hapa hata leo. Yawezekana hata kesho kuna watu wengine hawatafika tena kesho na wapo leo. Huu ndio ule ugonjwa hatari sana duniani. Una shilingi 100,000 huwezi kumshukuru Mungu, unataka mpaka ziwe 200,000. Una 1,000,000 huwezi kumshukuru Mungu, unataka mpaka ziwe 2,000,000. Una mke mmoja huwezi kumshukuru Mungu mpaka wawe wake wawili. Una mume mmoja huwezi kumshukuru Mungu mpaka wawe waume wawili. Na ukipata hao wawili unataka tena mpaka wawe watatu. Yaani ni upofu wa kutoona uwezekano. You can't see what's possible for you. Hauwezi kuona. Possibility blindness. Huu ndio ugonjwa namba 1 ambao unasumbua sana dunia. Huu ndio ugonjwa ambao umetengeneza vibaka, huu ndio ugonjwa ambao umetengeneza wezi, huu ndio ugonjwa umetengeneza wazinzi, huu ndio ugonjwa umetengeneza waongo. Nikimwambia ukweli hata niamini. Bora kidogo nimwambie hivi. Sasa unajua mtumishi, sisi pale kwetu, sisi tulikuwa tumefiwa, kumbe ungeweza ukasema tu kwamba mtumishi, sikujisikia vizuri kufika jana, lakini Mungu wa mbinguni anisamehe sana. Au nilikuelewa endapo kama utamwambia ukweli. Am I speaking to someone here? Where? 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 Upofu wa kutokuona uwezekano ni ugonjwa hatari sana duniani. Ugonjwa namba 2 unaitwa relationship illness, ugonjwa unaosababishwa na mahusiano. Ndege wa baba mmoja huwa wanapaa pamoja. Ukipaa na wajinga unakuwa mjinga. Ukipaa na watu ambao wanapenda kupuuzia kila kitu unaanza kupuuzia kila kitu. Ukikaa na watu ambao hawapendi kujishughulisha, baada ya muda fulani unaanza kujishughulisha. Ukikaa na watu ambao wanapenda kusengenya watu wengine, kuongea watu wengine kwa ubaya tu, kwa ubaya, yani baada ya muda fulani unaanza kufanya nini? Unakuwa wa hivyo. Barikiwa sana. Kwa hiyo haya ndiyo magonjwa hatari sana duniani, kwa sababu upofu wa kutokuona uwezekano ndio ugonjwa unaotengeneza maskini duniani kwa 82%. Unajua sisi ya baba yetu asingekufa sijui nini na nini. Unajua tusema tu baba alivyomfukuza mama, yani ndio mambo yote yakaharibika. Unajua sema baba tu alivyosafiri tu alivyotuacha sijui nini na nini kikawa nini. Yani sisi kama sisi asingekuwa tu fulani asingefungwa baba yetu, yani isingekuwa hivi. Yani yule mwanamke asingeniacha. Ningekuwa mbali sana. Yule wasingemuua na nani mjomba wetu sisi tungekuwa, kwa sababu ndio alikuwa anatusaidia kila kitu. Unajua mimi nisingefukuzwa shule mimi. Yaani ningekuwa wewe vipi? Mwambie kwenda huko. Sema kwenda huko pepo. Kila kinachotokea duniani Mungu anajua. Utapita hapa, utafika hapa, utakwenda hivi, utafika hivi, mafanikio yako haya hapa. Sasa lazima uwe makini sana kuwatumia wale watu ambao Mungu anawatumia. Kwa nini hata uombe vipi Mungu hawezi kukushukia hivi? Utakimbia mpaka mbali mno. Ushawahi kupiga picha ile kwamba umekaa ndani unaomba, Baba Mungu na mimi shuka Baba uonyeshe maajabu yako, ikatokea siku moja, mwanangu nimekusikia. Hivi huo mlango utabaki? Tuseme tu ule ukweli, huo mlango utabaki? Baba! Yaani hapa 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 nilikuwa nimekaa hapa. Nikakaa hivi. Tena mbona yani unahama mpaka na nyumba wakati kitu likiomba. Sasa kwa sababu Mungu anajua sisi tunaangamia kukosa maarifa, anapitia kwa watu tu. Leo anakuja Bishop Lazaro hapa anaongea vitu na nini na nini na nini. Wewe unajua Bishop Lazaro aliongea kila kweli, hiki ni kweli. Kumbe kuna kitu, kuna uwepo ulikuwemo ndani ya nani? Ya Bishop Mangu. Leo unamuona Apostle Sam anasimama hapa anaongea kitu fulani. This guy bana ni moja kati ya watu ambao wanawakubali sana. Naomba tu hata nikushike tena upya. Barikiwa sana mtumishi wa Mungu. Hawa pia kuna siku moja nilikuwa niko nafundisha, nahisi ilikuwa ni Geita, ilikuwa ni wapi? Kama sio Arusha, itakuwa ni Geita. Nilikuwa nafundisha kuhusu aina ya ubongo. Aina zipo za ubongo.
Ambao ubongo ule mkubwa sana mwishoni unaitwa gigantic. How you can, yani jinsi ya kuweza kuaccelerate ubongo wako kwenda kwenye level kubwa zaidi. Kama nitapata bahati siku nyingine nitakuja nifundishe hicho kitu, kwa sababu inawezekana hata hatujui level za ubongo wetu uko sehemu gani, lakini nitawadokezea kidogo kule mwishoni, mtanikumbusha. Kwa hiyo twende sasa tukauchukulia ubongo wako kama nyumba ya vyumba vingapi? 10. Tumerudi kwenye mada. Nilikuwa nawakumbusha tu kuhusu haya magonjwa ili angalau kidogo ujaribu kuangalia, angalau inaweza ikaanzia kwako treatment, uponyaji unaweza kaanzia kwako. Haijalishi ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nani, ni mtu wa kawaida, ni nani, ni muumini wa kawaida, uponyaji unaweza kaanza na wewe. Ukaanza wewe, wakafata wanao au wadogo zako, wakaanza kujua fulani ana huu ugonjwa, yeye ni mtu wa kulalamika kila saa, yeye yuko hivi na hivi, unaanza kukaa naye, unaanza kukaa naye, kuanza kumprogram, kumprogram, kumprogram. Let me program your mind now. Acha kwanza nikaongee na huo ubongo wako. Kwa hiyo ubongo wako ni kama nyumba yenye vyumba 10. Kuna neno linasema what you focus on will expand. Popote pale, whatever energy glow result shows. Yani popote pale utakapoamua kuweka jitihada na pale patakuwa. Ukiweka jitihada kwenye upendo kwenye familia yako au kwa mkeo au kwa mmeo, ukaweka tu upendo, anajifanya luka luka, wewe umeweka tu upendo, nakupenda, nakupenda, nakupenda. Umeweka tu nini? Yani anajaribu kuchenga hivi, wewe nakupenda, nakupenda. Baada ya muda fulani atakapokuja kurudi, atarudi kwa upendo mkubwa zaidi ya ule wewe ulioutoa. Whatever energy goes, result shows. Popote pale ambapo nguvu zinapowekezwa, matokeo huwa yanafanya nini? Yes. So ubongo wako ni kama nyumba ya vyumba 10. Kinachotokea sasa ni kitu hiki hapa kimoja. Unakuta nyumbani kwenu pale wanapenda labda kusikiliza movie zile za Ogwenigwe, si za nini, labda za kichawi, si za kinini, za kikomando na nini, au labda wanapenda kusikiliza nyimbo za wasanii. Nampenda yeye, nampenda yeye, si nini, mimi mwingine siwezi na nini, au nini ile nini. Kuna wimbo mmoja unaitwa Sukari, wimbo wa Sukari, eh? Yaani wimbo wa Sukari umeimbwa na nani? Jusu, Zush. Mimi sio mzuri sana kwenye uimbaji, lakini kwa sababu tu ya muda hata mimi naweza nikaimba, ila muda sina kipaji hicho. Kwa hiyo Zuchu anaimba sukari, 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 sukari. Sasa wewe ule wimbo unaupenda, unaanza kusikiliza kila mara. Baada ya muda fulani ule wimbo unachukua chumba cha kwanza kwenye ubongo wako. Manako unabaki na vyumba vingapi? 9. Simple mathematics. Put away kuhusu huo wimbo. Wewe unapenda Yanga au Simba au mpira. Sema tu wewe unapenda mpira. Anko, ndugu yangu, baada ya muda fulani, kwa sababu unapenda kufuatia sana kuhusu mambo ya mpira, mpira unaingia chumba cha kwanza, unabaki na vyumba 9. Yaani kile chumba cha kwanza ili uweze kufanya kitu chochote kile, angalau usikie kidogo na habari za mpira. Sawa sawa? Au udaku au umbea. Wewe ukiingia Instagram, social media kokote, hebu kwanza nani kakapata ugoni jamani? Nani kakapata? Nani yaani mpaka unatafuta umbea. Sasa baada ya muda fulani utakapoendelea kufuatilia, mpira unaingia chumba cha pili. Unabaki na vyumba vingapi vya ubongo wako? Maanake unabaki na hati miliki ya vyumba 8 peke yake vya ubongo wako. Vile viwili sio vyako. Utaendelea tena kusikiliza mpira, inaenda chumba cha ngapi? Cha 7, chumba cha 3. Unabaki na vyumba 7. Unaendelea kufuatia sana mpira, inafika kipindi inakwenda mpaka vyumba vingapi? 4. Vinataka mpira tu kwenye ubongo wako. Wewe unabaki na vyumba 6. Itakapofika hapo, kama ni timu fulani unaipenda, utajikuta unawajua wachezaji wote, si 12. Wanakuwa 12, 11, si. Unakuta unawajua wachezaji wote 11. Paka na majina. Utakapoendelea kuwasikiliza, wanaingia chumba kingine cha 5. Maana yake ubongo wako, kichwa chako mnakigawana watu wangapi? Wawili. Kichwa upande mwingine ni Simba, upande mwingine ni wewe Joseph. Maana yake mnaanza kugawana kitu chochote mnachogawana pasu kwa pasu, tayari hauna hatimiliki. Utakapokuwa ubongo wako umevamiwa, inafika sasa kipindi labda leo unakuja kanisani unamkuta hawa Bishop Lazaro au Januari Anahubiria Bwana akawaambia, leo tutaongea kuhusu watu, kuhusu safari ya wana wa Israeli. Wewe unatoka pale unaingia mpaka getini, upo unaimba sukari, na Biblia unayo umebeba. Sasa kwa sababu he doesn't hear or you doesn't hear, yani yeye hasikii na wewe hauongei nje, you don't speak up, hauongei kwa sauti yako haitoki nje, ila unaimba na Biblia unayo. Oh, Yanga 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 nini nini nini, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa. Bishop tumsifu Yesu. Bishop, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Bishop. Habari za huko nyumbani nzuri. Sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa, sisi ndio mabingwa. Sisi. Unafika unapiga goti, unaanza kusali, unamaliza, unaendelea na wimbo wako. Sisi kiboko yao, sisi kiboko yao, sisi ndio mabingwa, sisi ndio. Yaani wewe. Yaani furaha bahati yako unayoipata ni moja tu, kwamba sisi hatuwezi kuona ubongo wako umeshikwa sehemu gani. Tungekuwa ukifika pale tunakuruhusu, kakae kwanza kashangilie mabingwa, mkimaliza ndio uje wapi? Hum. Lakini ndivyo watu hawa wanavyotembea, ndivyo akili za binadamu hawa zilivyo leo hii, ndipo binadamu wote walipofikia. Inauma sana. Mwambie rafiki yako kwamba inauma sana. Inauma sana. Kwa hiyo usipojua sasa kuweza kuchuja ubongo wako kwamba wewe unafiti wapi na kufanya nini na kwa muda gani na ni nini hasa ambacho uweze kufanya, wale ambao tayari wameshagundua vya kwao ndio watauchukua ubongo wako na kuanza kuujaza vitu wanavyotaka wao viingie kwenye kichwa chako. And then you will be a follower, not participator. Wewe utakuwa mfuasi na sio mshiriki. Ndio pale ambapo inaweza katokea leo unakuta mtu anakuja hapa kanisani na kuna kongamano na nzuri, sehemu nzuri, kuna baraka, kuna kila kitu kiko hapa ndani na uwepo upo wa kutosha. Lakini mtu anafika pale anakuta kiti kimegeukia hivi, watu wanakaa kuelekea hivi, yeye anafika anakaa hivyo hivyo, yaani kilivyo na yeye anafika anakaa hivyo hivyo. Unazidi wewe ndio unazidi kumpoteza na kumpoteza na kumpoteza. Atakapoanza kukua ataenda akakomae sana hilo game la nini? La nge na mange mange mange, si manyoka manyoka manyoka. Na unajua nyoka mara nyingi anatumiwa sana na shetani. Sasa na wewe mtoto unamtumia kucheza game la nyoka kila saa, nyoka kila saa. Si mwisho wa siku utaanza kukuta anatembea kama nyoka. Sema Mungu nisaidie sana. Kwa kinachokwenda kufanyika sasa, ukishaona umeshagundua kwamba watoto wamepotelea wapi, watu wazima wanapotea wapi, unachotakiwa kwenda kufanya sasa hivi hapa ni kitu kimoja. Tunataka sasa tujifunze jinsi ya kuweza kuvirudisha hivi vyumba vyote 10. Viandike moja, andika jina lako juu, afu andika hiyo vitu vyako 25. Ukishamaliza kuviandika vitu vyako 25, andika maneno pale chini ya vile vitu vyako 25. Andika maneno haya. Matthew 7 chapter verse 7. Ask it shall be given unto, seek and you shall find, knocking and the door will be opened unto you. He who asks will receive, he who seek they shall find, and he who knock the door will be opened on them. Mathayo 7 mstari wa 7. Baada ya siku 5, kila siku hakikisha unavisoma vile vitu vyako vitano, vitu vyako 25. Baada ya siku 5 fanya mchujo kati ya vitu 25, chagua vitu vitano peke yake ambavyo unavipenda zaidi ya vitu vingapi? 25. Baada ya siku 5. Am I speaking to someone here? Baada ya siku 5 unachagua vitu vingapi? Vitano ambavyo ndio unavipenda zaidi kuliko vile vitu 25. Don't you ever bother about the startup capital. Usifikirie. Kwa utakapochagua vile vitu vyako 25, umeenda kuchagua vile vitu, utakapochagua vile vitu vyako vitano, kinachokwenda kufuata, andika pia yale maneno pale pale chini. Sasa hapa inakwenda kubadilika kidogo. Vitu 25 ulikuwa unavisoma kila siku, vitu vitano unatakiwa uvisome mara ngapi kwa siku? Asubuhi ukitaka kwenda kule unakokwenda, kama wewe unaamka unaanza kwanza unamuomba Mungu kama ninavyofanya mimi. Omba Mungu. Ukimaliza kuomba Mungu, soma vitu vyako vitano. Halafu soma pale chini yale maneno ya Mungu. Kwa hiyo vitu vitano vitakavyobakia.
Unaanza kuvisoma mara ngapi? Mara mbili, asubuhi na jioni. Yaani asubuhi kabla bado hujaenda popote lazima usome vitu vitano na usome yale maneno ya Mungu. Jioni kabla bado hujalala umemaliza sala zako, unasoma vitu vyako vitano na unasoma na yale maneno ya Mungu, halafu unalala. Maana yake nini? Nimeambia kwamba kuna possibility blindness, upofu wa kutokuona uwezekano, na relationship illness. Kwa hiyo usipokuwa unavisoma kila mara, shetani atapita katikati, utavisahau. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea, umeandika vitu vyako vitano, unaenda navyo kwa muda wa siku 5. Siku ngapi? 5. Unavisoma asubuhi na jioni. Baada ya siku 5 unaingia kwenye tukio moja la ajabu sana. Kama utakuwa bado hujaelewa vizuri kwenye ile vitu vyako vyote 25, itabidi uende ukafunge kitu kinaitwa mnyororo. Sema mnyororo. Kwenye ukoo wetu kuna waganga, kuna wanini, kuna wanini, kuna wanini. Mimi naweza nikakaa pale wanaongea kila kitu na tukakaa tukapiga story tukafanya nini, lakini siogopi wachawi, siogopi kulogwa, siogopi nini, siogopi, kwa sababu najua ni siri ya maombi. Brother, ukinishinda kwenye mambo yote, nikikutana kwenye changamoto ni kubwa zaidi, na kupigia mnyororo siku ngapi? 3. Yaani siku 3, asubuhi, mchana na jioni. Na sali asubuhi, mchana na jioni mara ngapi? Mara 3. Naomba kitu kimoja tu, taarifa zitakufikia. Sema amen. Amen. Hata kama walikuwa wameshasema sasa juma ngapi tunakufukuza kazi, kawapigie mnyororo, utakuja kuniambia. Sema Magola, Magola kweli ni jini. Magola ni nini? Wewe wapigie mnyororo siku 3, mwambie Mungu, Baba, hiki sitaki, hii sitaki, sitakubali. Wewe ndio ulisema niwe hapa na nimeshakuwa hapa, nimeshapapenda hapa, nataka hapa na sitoki hapa. Yaani mwambie Mungu kama unavyomwambia babako mzazi. Halafu utashangaa hazifiki zile siku 3. Na kingine hasa niambia kwa hapo mnatafuta kazi, ajira. Lakini sasa muda wangu unanipita na ngoja nitakula dakika zangu, tutaongea private. Ni sinani sana kule. Muda wangu umekwisha. Kwa vitu vitatu utakapoenda siku 5 chagua vitu vingapi? Vitatu. Vile vitu vitatu unaanza kuvisoma asubuhi, mchana na jioni. Nimesema kitu pekee ambacho hutakiwi kuangalia. Usifikirie kuhusu kwamba navipenda hivi lakini gharama ni kubwa. Hapana, usiwaze hilo. Hiyo haikuhusu. Haikuhusu. Nataka nianzishe kanisa kubwa sana hivi na hivi, nataka niwe mtumishi mkubwa sana. Wewe andika. Kuhusu unaanzaje haikuhusu. Hasa shida unaandika, ukishafika unaanza sasa kunyumbulisha, kuchambua, ukishachambua, fika sasa unachanganyikiwa, unasema kumbe ile kanisa ni kama milioni 700 kwa kujenga. Unakata na tamaa. Huendi kulijenga wewe. Inaenda kujenga nguvu ambayo ni kubwa kuliko wewe. Wewe unachotakiwa tu ni kusema kwamba Baba, nachotaka ni hiki. Mimi ni hiki, hiki. Kila unapoomba kimo, kila unapoomba kimo. Kwa utakapoweza kuandika vile vitu vyako vitatu, naomba ukafanye hiki kitu kwa uwezo wa Mungu. Mimi nakuhakikishia hutanisahau ukianza kufanya hiki kitu. Katafute watu wawili au watatu mpaka 12 ambao utawachukua namba zao na majina yao waliomo humu ndani. Kama utaona ninafaa, do me, I will do you. Chukua watu wapya wapya. Chukua majina na namba za watu wapya wawili, watatu mpaka 12. Maneno ya Mungu yanasema panapokusanyika wawili au watatu, mimi niko katikati yao. Sio maneno ya bishop, sio maneno ya wachungaji, sio maneno ya si mapadri, sio mashehe, sio kina nani, ni maneno ya Mungu. Kwa don't you ever go to do it alone. Usikubali kwenda kufanya peke yako. Natamani hata mpaka nitoe machozi kwa sababu sitaki ukafanye peke yako. Achana na umimi. Nenda kafanye na watu wengine. Chagua watu wawili au watatu mpaka 12, nenda kafanye nao kazi. Yaani majina mapya na namba mpya ambao wako hapa tu ndani. Lazima uwe na moyo wa nini? Wa subira. Utakapokuwa umeshaandika vile vitu vyako umebaki navyo vitatu, lazima uwe na moyo wa subira ndugu zangu. Joseph alivumilia kwa miaka 13 kwenye Biblia. Sawa sawa? Ibrahimu alivumilia kwa miaka 25 kwenye Biblia. Musa alivumilia kwa miaka 40 kwenye Biblia.
Mentor wangu Yesu Kristu alivumilia kwa miaka 30. Mabibi na mabwana, kama Mungu anataka uwe mvumilivu kwenye ndoto yako, kama Mungu anataka uwe mvumilivu kwenye vitu vyako vile vitatu, jaribu kuwa mvumilivu, kuwa na moyo wa kuendelea kujifunza, kuwa na moyo wa kuendelea kuvifanya kwa vitendo, kuwa na moyo wa kutokukubali kufanya peke yako, bali fanya na watu wengine, maana panapokusanyika wawili au watatu, Mungu atakuwa katikati yenu. Na mimi nakuhakikishia kama ukiweza kufanya hivyo, kwa uwezo wa Mungu maisha yako yatabaki kama ilivyokuwa mwanzo. Na kwa kusema hayo machache, mimi naitwa Paul Magola, ni mtoto wa Cecilia Magola wa kwanza wa kiume. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki ndoto zenu. Mungu awabariki sana. Nilikuwa na zawadi ndogo kwa watu wachache ambao watakaoweza kuwahi. Kwenye miaka yangu kama 13 ya kufundisha, nimeweza kupata bahati, namshukuru Mungu, ya kuweza kufundisha nchi mbalimbali nikiwa natokea Mwanza. Lakini pili, nilipata bahati ya kuandika kitabu kimoja tu ambacho nimekiandika kwa miaka 12. Nimesema lazima uwe mvumilivu. Halo? Where? Wapi? Where? Mbona kila mnyoshi mikono? Where? Wapi? Yes. Nimefanya kwa research zangu zote za kibiashara, uchumi na ujasiriamali, mahusiano na saikolojia kwa miaka 12. Nimekuwa nikiandika kitabu kimoja ambacho kwa uwezo wa Mungu mwaka jana ndo kilifanikiwa kutoka, na hapa nimekuja na vitabu viko 20 peke yake. Na kitabu hiki kinaitwa Fumbuka Muujiza wa Mafanikio. Ni kitabu kidogo sana, lakini na uhakika kinaweza kuutoa ubongo wako pale ulipo kukupeleka sehemu fulani kwenye maisha yako. Badala ya kuendelea kuwaza labda Magola aendelee kuwepo hapa kutufundisha kufanya hivi na hivi kuhusu mambo ya uchumi. Na especially leo nilikuwa nimekuja hapa sio kufundisha kwa ajili ya biashara, nataka nifundishe tu niongee na ubongo wako kwa sababu ya muda. Labda kama nikipata muda mzuri tutakuja siku nyingine, tutakuja tuongelee vizuri kuhusu mambo ya uchumi na jinsi ambavyo unaweza kudouble uchumi wako. Tutajifunza kile kitu double your income. Ambapo hapo pia nitahitaji kila mtu awe na kalamu na karatasi, na ukiwa huna kalamu na karatasi au daftari, huwa nakuaga na tabia ya kuambia wewe kaa nje tutakuhadisia. Sawa sawa? Si unaona naongea mpaka sauti inagoma eh? Alafu mwingine unakuta amenuna tu kama ameng'olewa jino. Kwa hiyo nimeandika kitabu hiki kinaitwa Fumbuka Muujiza wa Mafanikio. Ni vitabu ambavyo kule madukani wanauza shilingi 25,000, lakini hapa nitakitoa kwa shilingi 10,000 10,000, ikiwa kama zawadi ya wewe uliyehudhuria kuweza kufika hapa. Viko vitabu 20 tu peke yake. Kwa wote ambao mtakuwa mko tayari, na hisi nitasimama sehemu fulani kwa ajili ya kuvisaini. Tutapiga picha pia ya pamoja kwa wale ambao wanachukua kitabu. Na mimi nakuhakikishia, nimemuomba Mungu kwa kufunga na aweze kunionyesha kuhusu changamoto zilizopo duniani, especially kwa Afrika, kwenye bara lenye watu zaidi ya bilioni 1 na milioni 400, na Tanzania nchi yenye watu zaidi ya milioni 61, ikiwa vijana ni kama asilimia 64, kwa maana ya kwamba miaka 14, miaka 15 mpaka miaka 45, tukiwatoa wazee. Research zangu zote nilizozifanya za uchumi, biashara, jinsi ya kuweza kuanzisha biashara, mradi, jinsi ya kuweza kukuza kitu chochote unachokifanya leo, jinsi ya kuweza kufanya zaidi ya kawaida kwenye maisha yako, nimeandika humu. Ndio maana nikakiita Fumbuka ni Muujiza wa Mafanikio. Na mambo mengi ambayo nimekuwa nafundisha kwenye TV na kwenye YouTube channel ya Paul Magola, mengi sana yako humu ndani, kwa sababu kule nakuta saa zingine sipati muda kwa sababu ya gharama. Mnajua ni gharama kubwa sana kuweza kulipia TV lisali moja na unalipa kwa miaka kadhaa. Kimeandikwa siri ya mafanikio ni kuwa na ndoto na furaha ya mafanikio ni kutimiza ndoto zako. Mimi na uhakika kwa wale watakaoweza kukisoma, kupata bahati ya kununua kitabu hiki, kisome taratibu, kimalize. Utakapokimaliza jipe mapumziko ya siku 90, miezi mingapi? 3. Kirudie tena. Utakapokirudia, kirudie ukiwa na notebook. Maana yake uwe sasa na specific pages to read. Yaani utakuwa sasa na sehemu muhimu muhimu za kuweza kuandika, ku take notes. Mimi na uhakika kama wewe ni mwinjilisti, ni mkufunzi, ni baba bora, unataka kuwa mama bora, Unataka kuwa mfanyabiashara bora, unataka kuwa mjasiriamali bora, au pia kwa wale ambao wako interested kuwa inspiration speaker labda kama mimi, kwa kupitia hiki kitabu kitakwenda kutengeneza maajabu kwenye maisha yako. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki ndoto zenu. Asanteni sana.